Yanazidi kutujenga. ANKO SAMMY wa sasa sio ANKO SAMMY unayemjua wa zamani, mwingine tofauti kabisa. Kama uoni wako watu wanaona na wanazungumza. Baba, hongera sana.
Asante sana,
Hongera sana. Mimi najivunia wewe sana babangu.
na bado nitakupeleka mbali sana, kwa sababu Yesu amenituma kwa ajili hiyo, sababu lazima niwe na msaidizi ambaye atanisaidia shughuli zangu nyingi, ili tuweze kusukuma ili gurudumu liende mbele, na hakuna kitu ambacho unaweza kufanya peke yako.
Amina baba. Amina baba. Amina. Amina baba. Ndiyo.
Ndio maana kuhani na mwalimu Musa aliyemwacha naye akatuamua akatuchagua sisi kwamba tumsaidie kazi yake, kwa sababu bila kufungua wenzako, bila kushirikisha wenzako huwezi kufika mbali, kwa sababu unapomfanyia mtu kitu kizuri, anapokuambia nakushukuru kwa kunifanyia hili, ujue kuna jambo lako na wewe linaenda kufanyaje, linaenda kufunguliwa.
Kabisa kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Ndiyo baba. Kabisa, Mungu anapatilia hapo.
Lakini ukitaka kusema kwamba wewe ni mwenyewe tu kila wakati,
Ndiyo.
nisingekaa mpaka leo hapa.
Kabisa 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 baba.
Lakini nikaona kwamba nani ambaye naweza kuongozana naye tukafanya mambo yakaenda.
Amina.
Nikaona Yesu akaniongoza kwamba mchukue Sammy, atakusaidia mambo mengi, kwa sababu kwanza ndio alikupokea hapa na akakuonyesha njia.
Amina. Amina.
Maji yanapatikana hapa, chakula kinapatikana hapa, njia hii ukienda hivi unakaba, ukienda hivi unakaba.
Amina. Amina baba.
Sasa hayo yote lazima nimwambie Yesu asante, kwa sababu sehemu yote unakwenda ugenini, kama unataka ufanikiwe lazima uwe na mwenyeji mmoja na umwangalie mwenyeji yule kweli anakusaidia kitu ambacho kina nani, sababu haiwezekani wewe uje tu uanze kusema kwamba mimi nimetuma hapa kama topu.
Ndiyo baba. Kabisa kabisa baba. Naongozwa na roho.
Wanakunyongelea mbali mapema tu.
Amina baba.
Wanakunyongelea mbali mapema tu. Lakini namshukuru Mungu kwamba kanikutanisha na mtu sahihi ambaye wale ambao wanakuona kwamba hufai, mimi nakuona unafaa.
Mungu ni mwema.
Na ndio maana kuhani anasema kwamba usitake kila mmoja akakupenda.
Amina baba. Kabisa kabisa.
Lazima wengine wakuchukie, lazima wakupenda. Lakini yule ambaye unajua kwamba mnaendana, yule ndio Yesu amekuchagulia kwamba huyu utaongozana naye, kuna sehemu anataka kukupeleke.
Kabisa baba. Amina. Baba, nimepokea kijiti.
Na kweli naona mambo yanakwenda, na ninapokutuma kazi zangu zile za muhimu zinatekelezwa kama zinavyofanyika bila kumuuliza mtu yeyote.
Amina. Amina baba. Amina. Amina.
Sababu ukitaka ukwame, uliza uliza, eti kweli nifanye hii au niache? Yule atakwambia acha, ili uharibu mambo ya yule kwamba asifike mbali.
Amina baba.
Lakini Yesu bado ni mwema, anatufanikisha, na tunapoelekea Yesu anaonyesha tunakwenda mbali sana mimi na wewe.
Amina. Ndiyo. Amina baba.
Na hili litathibitika baada ya kufungua madhabahu ya kudumu katika mkoa wa Morogoro.
Amen. Amina, amina. Amina baba.
Usishangae na ukashangaa ukawa bodyguard.
Amina.
Unashika mkoba wa kuhani na mchungaji Fred Paulo Msangi.
Amina baba.
Na ndio maana yake kubwa, sababu yani wewe Biblia ubebe peke yako, usome peke yako, haiwezi kukusaidia.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Hiyo mbaya sana hiyo baba.
Lazima watu wakushangae.
Kabisa.
Mtumishi gani hataki hata wasaidizi jamani? Muda wote kuna sehemu zingine utakuwa utumwe wewe ndio uende.
Kabisa kabisa.
Maana yake ni nini? Kwamba lazima uwe na karama zote tisa ambazo ulikuwa hauna. Unajua kwa kawaida kwamba mimi ni mtu mzima, sawa eh?
Amina baba. Amina.
Na kama naelekea miaka 53 sasa.
Kabisa.
Sasa huwezi kuniambia mimi ni mtoto mdogo. Kwa hiyo lazima nitafute kijana ambaye anaweza kunisukuma kwamba baba tuingie hapa, tutoke hapa, tuingie hapa, tutoke hapa.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Kuna kipindi tu utakuta kwamba tunakwenda kufanya huduma.
Kabisa.
Wewe mwenyewe ndio utajua umuhimu wako ni nini, kwa nini nilikuchagua.
Amina. Amina baba.
Hapa tuko hapa hapa, ndio maana unakuta haina, na ndio maana unakuta hata tulivyotoa tangazo hili kwamba jamani, wewe msaidizi wangu, ndio maana ukaambiwa bana, wewe ruhusa yoyote utapata kwa kuhani Msangi.
Kabisa. Kabisa.
Ana maana kwamba anajua kwamba juhudi zangu mimi za kazi lazima nikutegemee sana wewe uniongoze.
Amina. Amina. Amina baba.
Kwa sababu ukinipeleka mjini na kwambia unaniambia hapa ni sehemu fulani, hapa ni fulani.
Kabisa.
Mimi simekuja hapa.
Ndiyo.
Nimeenda wapi kutafuta sehemu ya kulala. Ukaniambia bwana godoro linapatikana hapa, ili hapa chukua.
Hapana. Hapa. Ndiyo baba.
Lakini toka siku hiyo mpaka leo unasikia nimekuambia twende tena mjini. Sababu bado haijafika muda kwenda mjini.
Hapana. Kabisa kabisa.
Lakini inapofika Yesu ataniongoza kwamba huyu ni mtu ambaye nimekupa, tuongozane naye.
Kabisa baba. Amina.
Umeondoka tu hapa kidogo, umeenda hapo kwenye nani, kwenye makazi yako nyumbani hapo kusalimia wazazi na nini.
Ndiyo.
Nimepata sana shida. Yaani ndio nikaona kuna kitu kimepungua yani. Kwa sababu hakuna tena kushirikisha mambo yangu.
Amina. Amina baba.
Nafika saa 6 na naona sasa hapa ni mtume nani ni nani aweze kumsaidia? Hakuna.
Amina.
Yaani wakati wengine wananikimbia na vita vikazidi. Sasa hii inaonyesha picha ambayo ni ngumu sana, lakini Yesu akaniambia kaza moyo, kaza buti.
Amina. Amina baba, tuko pamoja. Amina, Mungu ni mwema, tutafika.
Ninakokupeleka ni mbali sana, na Mungu bado ni mwema sana kusaidia.
Amina. Asante baba, asante baba.
Kuna hii karama moja ambayo tunataja taja sana hii, taja karama ya uvumilivu.
Ndiyo, uvumilivu.
Hiyo karama bwana, hiyo lazima tuvumilie ili tuweze kufika.